Raha ya gerezani ukifika hapa bana, usikie maneno ya mwana Yanga kutoka kwa Konde Boy, lakini utamsikia Feruzi Simba akizungumza ya kwao yanayohusiana na Simba Sports. Ndivyo tunavyoianza asubuhi ya hii leo ikiwa ina matukio makubwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans dhidi ya Tabora United, pale wanakwenda kukabidhiwa kombe lao leo. Hayawi hayawi hatimaye anakwenda kuwa ile helikopta ambayo imeimbwa siku mbili za hivi karibuni, basi mambo yanakwenda kujili leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Si hivyo tu, pale Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha, Simba Sports anakwenda kuichanga karata yake dhidi ya KMC. Kubwa hasa ni kuitafuta nafasi ya pili. Kahamisha uwanja kutoka Azam Complex kaitafuta Arusha. Kulikoni wana Simba? Lakini Ahmed Ali anakuambia msimu ujao utakuwa wa moto. Mohamed Dewji mwenyewe anaingia kufanya sajili ambazo zitakwenda kuivusha Simba Sports kwenye viunzi ambavyo imeshindwa kuvivuka katika msimu huu wa 23-24. Konde Boy, Konde Boy, mambo ni aje?
Mambo safi, mimi nashukuru kabisa. Kwanza napenda kushukuru mashabiki wa Simba au wenye nchi wanajiita wenyewe hata kama wavae nguo za kijani. Napenda kuwashukuru viongozi wa Simba kwa uongozi bora walioonyesha, uongozi wenye weledi mkubwa. Hasa namshukuru Mheshimiwa Mangungu kwa kuendesha klabu ya Simba vizuri. Na ushukuru uongozi wa Simba na washukuru mashabiki wote wa Simba waliokuja hapa. Nashukuru kwa hilo. Namshukuru ndugu yangu Hassan, ni mshabiki wa Simba. Namshukuru ndugu yangu Feruzi, ameitikia wito kwa sababu jana tuliwaalika tujumuike wote. Niliwaambia wavae nguo za kijani kwa maslahi ya nchi, lakini kuna wengine wamevaa, wengine hawajavaa. Na hili kombe ambalo Yanga amelichukua, hili sio kombe la Yanga peke yake, hili kombe la wananchi wote wa Tanzania. Na hizi sherehe zinazoendelea sio sherehe za Yanga peke yao, hizi ni sherehe za wote Tanzania, hao wenye nchi ambao ni Simba, hili ni kombe la kwao, sababu hata wao Simba wana mchango mkubwa katika kombe hili, wamechangia pointi 6 na magoli 7. Kwa hilo sisi tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchango wao. Mungu awabariki. Na nawaombea Simba dua wapate nafasi ya pili, kwa sababu mchango aliofanya kuchangia pointi 6 ni mchango mkubwa, mtu wa kawaida hawezi kuweza. Huu ni mchango mkubwa. Sisi tunawashukuru wanachama wa Simba na uongozi wa Simba kwa kujitolea timu ya wananchi wawe mabingwa ili tusherekee kama hivi, unaona bwana. Na tutajumuika pamoja, tutakesha National Stadium William Mkapa, uwanja wa Lupaso wenyewe wanaita. Tutakesha pale hadi asubuhi, kombe lipo katikati ya uwanja, huku sisi tunacheza muziki, tunakula supu za kutosha. Ng'ombe 26 zimechinjwa kwa sababu ya wananchi wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam. Hata kama mtu yuko wapi, Musoma, Mtwara, aje tu, kama ana uwezo kupanda ndege aje. Ng'ombe ni wengi na zinaendelea kuchinjwa, watu watakula, watashiba, hakuna tatizo lolote. Na tutauambia uongozi wa Yanga waende kwa mama wamuombe ndege hata tatu, huu bingwa tukasherekee Ufaransa katika jiji la Paris, kwa sababu hii tunatangaza nchi hii ndio Royal Tour, kwa sababu dunia mzima sasa hivi wanaiangalia Tanzania. Ndio maana jana nilisisitiza watu wote tuvae nguo za kijani, yani nchi iwe ya kijani, watu wote tuvae nguo za kijani. Hii ni Royal Tour kwa ajili ya maslahi ya nchi, kwa ajili ya maslahi ya mpira wa Tanzania. Yani mambo ni mazuri kama hivi, tunaishi vizuri, tunafurahi. Mashabiki wa Simba hata kama hajachukua kombe, ila hili kombe la kwao na wao wanafurahi.
E bana, anawapongeza kwa sababu ninyi pia mmechangia Young Africans kuwa mabingwa. Kwa hiyo ili kombe pia linawahusu hata ninyi. Kweli ndugu yangu?
Kombe sisi haituhusu. Kombe linahusu wao. Alafu unajua kuna vitu vingine bwana anaweza kaa anazungumza kwa katuhimiza jana tuvae nguo gani?
Za kijani.
Wakati mwenyewe kavaa nguo gani? Sasa wewe kama mwenyewe msaliti tu. Yaani anatuhimiza sisi afu akashindwa kuvaa. Wewe ni kama msaliti au ajili tu mwana Yanga. Yaani mwenyewe pia pamoja akachukua ubingwa lakini hana imani.
Tusaidie kutujibu hili. Mbona hujavaa jezi shehe?
Sherehe za hapa zinaanza saa 6. Kwa sababu gani? Wanachama hapa wamekodi gari tatu. Mimi najitolea gari hili moja, nimetumia 150,000 kulitoa gari hapa hadi National Stadium Kaunda na pale nani kwa Mkapa.
Nimekodi na nachukua gari napokea wanachama hapa. Ina maana kupendeza naanzia saa 7.
Okay.
Ina maana hapa nimewahi kwa ajili ya majukumu ya hapa. Lakini kuanzia saa 6 mimi mwili mzima utakuwa wa kijani kwa ajili ya maslahi ya Yanga, maslahi ya nchi. Kwa sababu hapa sasa hivi tunakunywa tangawizi, tunakunywa uji. Tukishatoka hapa tunaenda kuoga wote, tunavaa nguo za kijani, tunakutana tena hapa. Sasa Bwana Feruzi, safari inaanza saa 6 na mimi nakuomba wewe uwepo na mashabiki wote wa Simba, hakuna ambaye atakosa usafiri. Mimi nimechukua gari mzima lile kubwa hicha.
Huyu bwana ni muongo. Sisi mbona tuna taarifa ya kuchukua gari huyu? Alafu ile hicho anasema kwamba kalichukua, amelichukua lini? Huyu muongo.
Si ndio anasema ametoa 150,000.
Aitolee wapi bwana hawa na hela bwana hawa? Hawa watu wa wapi?
Pia kuwanunulia uji na vinginevyo vimepatikana.
Ah, wapi wamechangishana wanalia kweli yani hapa. Uko anahangaika hapa. Wamechangishana hapa wengine kwa jana kuna wengine kwa kuhusu tukanunulia wao sisi hatunywi. Inakuwaje kuhusu sisi? Hawa na hela bwana hawa. Ndio maana injinia anawasaidia kaweka kingi kutoka kwa bure. Watu wamezungumza zungumza, sisi tukasema jamani injinia unawalea vibaya hawa. Sawa hawana hela, kaweka buku.
Kiingilio buku unaenda. Buku itakushinda kweli kuingia?
Nikafanya nini?
Une burudani ya
Wewe ushaona kuna burudani ya buku. Kuna burudani ya buku, kuna mateso kule.
Sasa burudani ya buku anaenda kuangalia chopa inatua pale na kombe wa.
Wale mbwembwe zao tu hawa. Hawa na mbwembwe tu. Wewe umeshasikia burudani shilingi 1000.
Wenyewe wanasema misimu minne mmelibeba na hawajaona mtikisiko ambao mliufanya kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini wao wana mara tatu tu. Wana Simba mnaumia kila
Ah, sisi mazoea. Sasa hivi ina maana kwamba ukiwa na mazoea kwamba unajua kuna wakati mwingine ukiwa unakula ukizoea kula chakula kizuri huwezi kuona ajabu. Sasa huyo alikuwa hajazoea. Sasa alipokuja kwanza kula chakula kizuri kila mtu atakajua kwamba anakula chakula kizuri. Sasa sisi tumezoea vitu vile.
Bana Konde, tajiri anasema anaingia mzigoni na anashusha vyuma vya maana sana. Dirisha kubwa ila hapa tayari limeshanukia.
Huyo mimi naona kama tajiri wa mabua. Kwa sababu gani? Hata mbuzi alikosa mkia kwa kudanganywa na mjomba wake. Kila siku mkia mtakuletea mjomba, mpaka mikia imeisha, ng'ombe amepata. Unaona bwana, na wanyama wengine mmepata mikia mirefu. Ndio kinachoendelea pale Simba. Kila mwaka, mwaka huu watakoma, tutasajili. Mimi katika swala la usajili Simba hata siwashtuki hata kidogo, kwa sababu najua Simba hawatishi katika usajili, kwa sababu hao wachezaji wao wa kulenga. Wanaangalia nchi gani na mchezaji wanaenda kupointi. Unaona bwana. Sasa swala la usajili Simba mimi hata siwaogopi, kwa sababu ni watu wa kawaida katika usajili, kwa sababu usajili unahitajika hela. Usajili unahitajika hela. Simba sasa hivi hawana hela. Simba sasa hivi hawana hela. Kwa sababu kama wangekuwa na hela wasingehangaika na wachezaji wadogo wadogo mpaka sasa hivi wanapiga simu, bwana njoo saini hapa bwana, hata miezi 6 bwana dewaka. Unaona bwana. Sasa swala la usajili mimi Simba hata siwaogopi na wala sijui kama wanasajili. Ila mimi nawaambia wajiandae, kwa sababu Yanga wameandaa 1 billion US dollar kwa ajili ya usajili. Sasa wakifanyia mzaha kusema oh, si mwakani tutasajili, hizi goli 5 na goli 2 zitakuwa chache, itakuwa aibu ya taifa. Mtu atakuja kupiga goli 12 hapa dakika ile dakika 45 apigwa goli 12, anarudi tena apigwa goli 12, kwa sababu Yanga ya awamu hii itakuwa Yanga tishio ambayo itatisha katika ukanda wa bara la Afrika, na tunahakikisha tunachukua kombe la Afrika na tutaenda kule kucheza kombe la dunia ya vilabu na tutafanya vizuri, tutaishia nusu au tutacheza fainali, kwa sababu zile timu za Ulaya zina uzoefu, tunaweza kucheza fainali tukavaa hata medali. Lakini Simba nawapa tahadhari wasajili wasio na maneno maneno tu, tajiri amesema, sio tajiri mwenyewe sasa hivi yupo Dubai. Unaona bwana. Sasa haijulikani atarudi lini na huu usajili utafanyika lini.
Bana 1 billion US dollar. Unajua ukileta kwenye pesa yetu ya kibongobongo hapa, ndugu yangu, pesa nyingi sana hizo.
Si matilioni hayo. Wangemshindwa Aziz Ki.
Haya, kwenye matilioni vipi kulikoni?
Aziz Ki hajashindwa, hatujamshindwa. Aziz Ki atabaki na utakuja wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko Aziz Ki. Na Aziz Ki atabaki. Na hao wachezaji wanaokuja ni wachezaji hatari, inawezekana hata Aziz Ki akaanzia benchi, akaanzia dakika 8 za mwisho. Unaona bwana?
Anapokuja sasa.
Kwa sababu usajili wa Yanga wa awamu hii tutaangalia sana bara la Amerika na Ulaya. Unaona bwana? Tutaleta wachezaji wazito kwa sababu injinia ni mtu wa mpira. Unaona bwana, injinia ni mtu wa mpira.
Alafu ni kijana, unajua kijana anaona mbali macho yake, akiangalia anaona kule. Unaona bwana. Sasa kwanza tunamwamini injinia, na usajili ambao utafanyika awamu hii ni usajili mkubwa ambao tutasajili mabara mawili, Amerika na Ulaya. Sasa angalia wachezaji wa Amerika ambao wanacheza ligi kuu, wanacheza ligi kuu ya Ulaya, tunawaleta hapa kuja kucheza Yanga. Sasa swala la Aziz Ki, hilo swala limeisha. Mchezaji yoyote wa Afrika sio tusimbue, hela ipo.
Bana, Kongo wanahama, Kongo wanahama. Kongo wanahama.
Unajua bwana huyu bwana atapatapa tu. Hapo unaona yani anasema ana dola bilioni 1. Wakati hapa juzi msemaji wao anasema ataka kumchukua Chama afu eti waeke bango kubwa. Angalia sio kwa chapa shamba. Chama amekwisha ujue sasa hivi mzee tu ana miaka 48 sasa hivi. Wao ndio wanataka kumsajili eti waonyeshe dunia, wanataka kuweka bango kubwa ndio waonyeshe dunia. Alafu wanasema ndio wana bilioni, wana dola bilioni. Wanamtaka Chama.
Imekuwaje hapo?
Yale maneno ya kuwatisha. Unajua mtu mwenye nguvu anakutisha ili uogope. Kwa sababu sisi Yanga ni timu ambayo tunawapa vikwazo timu nyingine, si ndio wenye mamlaka. Tunaweza kukupa kikwazo na usichukue kombe, tunaweza kukupa kikwazo na usichukue nafasi ya pili. Sasa ile tulikuwa tunawatisha. Yaani ingekuwa nchi zile kubwa tulete G7, nchi zenye nguvu, ndo Yanga. Yanga ni timu yenye nguvu hapa Afrika, inaweza kukupa kikwazo na wewe ukasifanye chochote. Ina maana sisi tulikuwa tunawatisha tu. Kwa sababu gani? Mpira anaocheza Chama hauendani na Yanga. Yanga anacheza mpira wa kasi kama Bayern Munich ile ya zamani, huku unatokea Ribéry huku Ribéry. Saa Chama haendani na ile timu, na sisi sasa hivi haturudi nyuma, tunaenda mbele. Kama nilivyosema, tunaangalia sana bara la Ulaya na Amerika, kwa sababu tunajua tukipointi kule wachezaji tutapata wachezaji wazuri. Sisi hatuhangaiki na Chama. Kwa sababu gani? Chama amefeli katika timu yake ya Simba, hadi leo haijulikani atapata nafasi ya tatu, haijulikani watapata nafasi ya pili, bado anapiga ramli tu. Yule pale tukimfunga tutapita pale. Unaona bwana, hizo ni ramli. Hawa wanapata dhambi kupiga ramli kila siku kwa sababu hawana wachezaji. Sasa tutamchukua vipi mchezaji ambaye atakuja kutupiga ramli Yanga? Lazima tuangalie mbele, wachezaji wenye nguvu, wenye uwezo, wenye kasi, ndio wachezaji ambao sisi tunawataka vijana. Sio mtu ana miaka 30 anakuja kuchezea Yanga Africa. Kile sio kituo cha kulelea wazee, bali sisi kile ni kituo cha mpira.
Bana, unamsikia Chama muda wake wa kwenda kukitumikia kikosi cha Young Africans huo ushapita, lakini wao wanakwambia leo jukumu wanalo moja. Mipira yote inatakiwa imfikie Stephane Aziz ili alione goli la mpinzani. Kiatu wanakitaka.
Hawa soko matakiatu. Yaani hao wana upendo sana kwa Azizi, labda abadilishe mawazo kwa sababu hawana kitu.
Kumbe ndio hilo.
Ndio lengo lao. Wao wana kitu. Amekuja mama yake hapa juzi na yule meneja wake. Wanaambia bwana jamaa wameshaka bilioni 2. Nyinyi mnasemaje mnapanda? Wakasema bwana kama vipi sisi tuna milioni yetu 250 tumsajili sisi alafu sisi tumuuze. Wakasema nyinyi mna wazimu nini? Yaani sisi tuache kuchukua bilioni 2 uje kwa penyu kwa milioni 250 alafu muuze nyinyi mchukue nyinyi hela. Nyinyi hamna akili. Hao wakaondoka zao. Ah bwana sasa hivi wanachokifanya sasa.
Hivi mazungumzo yalikuwa hivyo kumbe.
Ya tayari biashara pale imeshakuwa ngumu. Sasa hao wanachokifanya watakujifanya kwamba wao wana nani sana kwa Azizi sasa. Umeona bwana? Sasa tumtengezee mazingira tuone sisi wakarimu ili abadilishe mawazo. Ndio lengo lao. Ili hawezi kubadilisha mawazo. Wao nafikiri Mtanzania mpaka abadilishe mawazo yule. Yule anaangalia hela, hao hela hawana. Na ndio maana siku hata Ally Kamwe alipoulizwa akasema haiwezekani. Sasa tumshikie bunduki au tumweke vifaru ndo asaini. Hapo kuna makubaliano watu wawili. Kama imeshindikana sio kama imeshindikana, kwani sisi tutakuwa wa kwanza? Ndio maana kwamba baba sasa hivi wamemtongoza Chama. Hawa sasa huyo wamemtongoza.
Bana, lipo swali la msingi ambalo hoja zake zinakosa majibu yenye mshiko. Ligi ya Tanzania ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, lakini ni ligi ambayo inaongozwa kwa kutawaliwa na majina ya kigeni zaidi kuliko ya wazawa. Kulikoni? Wakina Stephane Aziz wanaimbwa sana, kina Pacome Yao Tola Akwasi ni majina ambayo yanaimbwa sana. Ukienda kwa upande wa Simba Sports wataimbwa kina Clatous Chota Chama, wataimbwa kina Saido Ntibazonkiza, wakina Ayubu Lakred, Inonga Baka. Ni moja kati ya hoja ambayo inakosa majibu. Kwa nini hasa ni majina ya kigeni na si ya wazawa ambao wanaweza kuinua zaidi taifa na kuipeleka mbele zaidi timu ya taifa?
Swala la kusifia wageni sio Tanzania tu, ni dunia mzima. Hata Uingereza tunaona wageni wanasifiwa, unaona bwana. Spain tunaona Messi alikuwa anasifiwa pale Spain, sio raia wa Spain, ni raia wa kigeni. Unaona bwana, wachezaji wengi tu wanasifiwa. Kwa sababu gani? Kama mtu ana uwezo Lazima asifiwe, sio kwa sababu ya ugeni wake eti tusimsifie kwa sababu huyu ni mgeni. Anaojua anajua. Unaona bwana? Sasa kumsifia Aziz Ki, Aziz Ki kazi zake tunaziona. Wachezaji wa ndani ni wazuri wa Tanzania, ni wazuri tu. Unaona bwana, lakini kiwango cha Aziz Ki ni kiwango kikubwa sana.
Eh bana, Feruzi, kwa hivi sasa ni kwamba Ki Stefani asifananishwe na mchezaji yoyote
Hapana. Wapo mbona?
kwa hapa Tanzania.
Wapo wana uwezo. Si pale pale Feitoto. Kwani kazi wanafanya Feitoto wanafanya Aziz Ki? Au hata kujisaulisha tu. Useme kwamba Aziz Ki anaonekana kwamba ni bora zaidi kwa sababu anacheza kwenye timu kubwa. Kwa hiyo maana yake kile anachokifanya kwa kile watu watakichukulia kwa ukubwa kutokana kwamba ana mashabiki wengi.
Kwa kumbe jina la Fei lingeimbwa zaidi kama angekuwa Young Africans au angekuwa Simba Sports.
Yanga au Simba, yes. Lakini kwa sababu hayupo mote,
Mnachukulia poa.
wanamuona kama ni wa kawaida tu. Lakini wakumbuke wao Feitoto ambao kama wanasema kwamba kwa Tanzania kwamba hakuna, ndio kwa anamweka Aziz Ki benchi wakati kwa zake Yanga.
Eh bana, dakika moja ya kumalizia ili tuwaachie wengine nafasi.
Bwana Feruzi hapo amechemka. Kwa sababu hata kitunguu kinaweka katika kitoweo sio kwa ajili ya kina manufaa fulani. Ule ni urembo tu. Kwa sababu gani? Huwezi kumfananisha Aziz Ki na Feitoto, wameachana mbali. Kwanza naanza. Huyu Aziz Ki timu yake imetangaza ubingwa na pointi 11. Haijawahi kutokea dunia mzima. Mtu anachukua kombe alafu ana pointi 11. Hilo jambo la kwanza, Feitoto ameshaachwa. Jambo la pili, Aziz Ki ana magoli mengi kuliko Faisal Salum. Sasa utawafananisha vipi? Jambo la tatu, Azamu hadi sasa hivi haijulikani ipo nafasi ya ngapi. Wana ligi ya kwao wao na Simba. Watu wawili wana ligi yao, wanapambana, wanatafuta nafasi ya pili. Simba na Azamu wana ligi ya kwao na wanashangilia. Akifunga huyu wanashangilia, wana ligi yao sababu ligi imeshaisha, lakini Simba na Azamu wana ligi yao. Sasa kumfananisha Feitoto na Azamu sio kitu kizuri. Feitoto ni mchezaji wa ndani, sawa, ni mchezaji mzuri, lakini bado hajafika ile level. Kwa sababu hata angekuwepo Yanga yule Feitoto na Aziz Ki angekuwepo Simba, ina maana Simba angekuwa bingwa, sisi tungebaki nafasi ya pili au ya tatu. Sasa kwa maana hiyo Feitoto bado ajitahidi, atafika level ile, lakini bado.
Tumalize hapa Feruzi.
Unajua huyu anataka kuchanganya vitu viwili tofauti. Yeye anataka kuweka timu na wachezaji. Sisi tunazungumzia mchezaji. Umeona? Sasa yeye anataka kuchanganya kati ya timu na mchezaji. Sisi tumezungumzia mchezaji. Ukija kuangalia huyu nani Fei ambaye unamzungumza wewe, ana goli moja la penalty, si ndio? Aziz Ki ana magoli matatu ya penalty. Ukiangalia katika magoli yote 15 yote kafunga kutoka kwenye mguu wake kuyatafuta. Aziz Ki magoli matatu katengea, weka pale, piga. Sio nzuri. Yaani bado kwamba ukimwangalia Fei na narudi tena pale pale kwamba Fei wakati yuko zake Yanga alikuwa anamweka Aziz Ki benchi. Fei baada ya kuondoka zake Yanga, Aziz Ki ndo akaanza kupata zake nafasi. Unasemaje kwamba sio bora huyo? Sasa hapa tuzungumzie timu, hapa tunazungumzia mchezaji mmoja mmoja. Sasa tunataka kuzungumzia timu kwa sababu hata leo kuna watu wanasema kwamba Chama ni kiungo bora kuliko kiungo mwingine wote. Lakini mwa timu yake iko nafasi ya tatu na saka nafasi ya pili. Maana hapa tunazungumzia mchezaji mmoja. Leo utakuwa unaambia kwamba Inonga akitoka zake Simba Yanga achezi.
Anacheza, kwa nini asicheze?
Au yule Chamaona kutoka zake Simba pale Yanga pale achezi. Hapo tunazungumzia mchezaji mmoja mmoja, tuzungumzie timu. Tukitaka kuzungumzia timu, yule nani ana mchango wake katika timu, lakini kuna watu ambao wamemfanya mpaka akafika pale katika timu. Sasa sisi tunazungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Nimekwambia Fei ni bora, yupo Fei ambaye kama ni bora. Na sasa hivi kinachofanyika pale kwa Yanga, wanamtafutia mazingira tu Aziz Ki. Sio kama kwa sababu unajua sasa hivi sio kama anatumia uwezo. Yaani sasa hivi watu wanamtafutia mazingira kwamba sasa tutengeze mazingira huyu hayo tu achukue tu kiatu. Lakini kama si kama Yanga wanasema kwamba tunakaa pembeni, wewe Aziz Ki na timu yako pambaneni, sisi hatutaki chochote kwa sasa hivi, wewe pambana wewe. Hawezi kumpita Fei. Lakini sasa hivi watu wanatengeneza mazingira kwamba tumtengenezee mazingira kivyo vyote, hata kwa kununua, kwa kufanya nini, ili huyu aje kutoka kuwa
Ukisikia mlio wa helikopta leo utatoka kuchungulia?
nishazoea.
Yaani
Siwezi kuchungulia, nishazoea.
kwamba ndio wenyewe
Si anapita pita tu maliko mara mengi. Sasa mchungulie ilivyo nini? Siwezi kuchungulia.
uweze ukachungulia.
Hawa si mbwembwe tu. Hawa na mbwembwe mbwembwe tu nyingi tu. Sasa nachungulia.
Kila siku anapita doria. Sasa nitajuaje kama la kwao? Je, kama la kwa doria?
La kwao nakwambia leo analipiga yale manembo ya kijani kijani, manjano njano yale.
Hizo zote mbwembwe tu. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nampa tu tahadhari sasa hivi. Sisi bwana sasa hivi unajua huyu anabeza beza. Unajua mtu mwenye hela ana hela tu. Na mtu mwenye hela akizungumza wewe maskini unataka kukanakana wewe nani? Bosi ameshasema na mimi nishamwambia. Unajua juzi nimempigia simu Mo. Nikamwambia na mzee kama utakuwa na shughuli nyingi, fanya mchakato. Ulete kwangu mimi kwa sababu nina uchungu, mimi nitaleta wachezaji wazuri tu.
Naomba mumpe kahawa, naomba mumpe kahawa ndugu yangu Feruzi.
Nakueleza kweli.
Hizi ni asubuhi za hapa gerezani, wapenzi watazamaji wa Wispoti TV, na bado tunaendelea kupata maoni ya wadau, ikiwa leo ndio ile siku mahususi kwa wanayanga kukabidhiwa kombe lao. Kwa hiyo mambo ni mengi katika jiji la Dar es Salaam, na haya ni baadhi ya maeneo ambayo sisi tumeanza nayo. Kuna mengine mengi utaendelea kuyapata kupitia Wispoti TV. Asalamu alaykum.